Alichokuwa nadai Alikuwa anastahili.
Hello madam.
Habari?
Salama madam, habari?
Salama.
Karibu Wadada Center, unaongea na Akila.
Ndio.
Ndiyo madam, tumekupigia kwa ajili ya kuwajulia hali, miezi 9 sasa hii.
Ya, tunashukuru tunaendelea vizuri.
Okay, unaionaje huduma? Unaifurahia au kuna changamoto?
Ah, huduma mi naifurahia, ila labda tu nitakapoomba binti mwingine ndo nitatoa nataka nini.
Okay.
Atakapomaliza mkataba wake huyo.
Sawa. Na kwa hizo labda sehemu ambazo anapaswa huyu aboreshe ni sehemu gani na gani ambazo pengine uridhishwi nazo, ili tuweze kumwambia hata kwa hichi kipindi cha miezi 3 kilichobaki, basi ajiboreshe zaidi.
Ah, sijui bwana, labda wewe ukiongea naye mwenyewe atasema, sijui.
Lakini sasa madam, si unajua wewe ndio client, wewe ndio unapatiwa huduma.
Yaani mimi gepu ninaloliona ndo hilo ambalo ninamkwambia litakuwa mahitaji yangu ya hapo nitakapoweka oda ya msichana mwingine.
Lakini sasa bado wewe ni mteja wetu ambaye tunatamani hata kwa miezi 3 bado tuendelee kukuhudumia vizuri, sio tu mpaka ukianza mkataba mpya. Kwa hiyo itatusaidia, lakini hata huyo mdada pia itamsaidia, hata kama sio kwenye mradi wetu, hata kama ni kwenye maisha ya kawaida. Sisi pia lengo letu kubwa ni kuwa kuwaelimisha.
Yaani unielewe hivyo tu. Mimi ni mwalimu.
Ndio.
Elewa, ndio maana kwamba wewe nielewe hivyo kwamba hitaji langu inawezekana ndo litakalo kusaidia nataka nini.
Kwa hiyo kwa sasa hivi huyo dada tumwache sasa, maanake asiambiwe chochote cha kuboresha, yaani hata kuboresha sehemu ambayo unadhani kwamba
Wewe mwache tu, mwache tu amalize muda wake.
Okay, kwa sababu naye tutaongea naye baada ya mazungumzo na wewe, tutaongea na dada. Kwa hiyo waga kama kuna ambacho
Wewe mpigie tu msikilize naye concern zake kama atakuwa nazo. Ila wakati tukikaribia karibia nitaweka oda ya dada afu nitakwambia nachotamani.
Okay. Sawa madam, karibu sana basi ni
Haya, asante. Otherwise sisi tunaendelea, tupo. Tupo naye na nafikiri Mei si ndo anamaliza Mei mwanzoni. Kabla ya Mei hapo labda kwenye Aprili nitaweka oda.
Maana inatakiwa iwe wiki 8 kabla, maanake tarehe 9 Mei, tarehe 9 Wiki 8 kabla, kwa sababu kama hatoendelea maanake tunatakiwa tuanze kuprocess oda yako wiki 8 kabla.
Siku hizi ni siku nyingi eh. Ah, basi kumbe nafuu nimeongea mapema. Basi manake Machi mwanzoni.
Maanake Machi sisi pia tutakupigia.
Ili Aprili, Mei akionao Aprili hata mwishoni akiondoka, akija mwingine ambaye ataanza Mei mwanzoni, sawa.
Eh.
Ah, basi nakushukuru sana umenifafanulia.
Sawa madam, karibu sana madam.
Haya, haya, asante sana, tuko pamoja.
Nikutakie siku njema.
Haya, nimeongea na dada nani umeniambia?
Asante, nikutakie siku njema. Akila, Akila.
Akila. Haya, asante sana.
Eh. Haya, asante sana madam, nikutakie siku njema na majukumu mema. Bye.
Haya.
Haya. Halo,
Shikamoo.
marhaba, habari?
Salama.
Unaendeleaje?
Salama, mi na namba yangu nyingine ina maana umenipigia 74 mwisho, sina dakika huko.
Nimekufahamu. Karibu. Unaendeleaje na kazi? Umeshaendaenda mbali, miezi 9 saizi.
Miezi ngapi?
Tisa, tisa.
Miezi 9 kati mwezi wa 10 huu.
Ah, miezi 9 yani ndo imekamilika kwa sababu umeweza mwezi wa tano.
Mm.
Kwa hiyo miezi 9 ndo umeanza mwezi wa 10.
Eh,
Okay, ehe, unaendeleaje na kazi?
Mi niko poa kabisa, namshukuru Mungu tunapambana. Tupo.
Kuna changamoto yoyote?
Ah, changamoto zitaendelea kuwepo, zipo ndogo ndogo, hazina umuhimu wala si maisha tu ambazo zinaweza kutokea hata nyumbani kwenu. Na hivyo mwaya, tunapambana.
Okay. Na waga unawasiliana na bosi wako kujua anaionaje huduma unayompatia?
Sasa hapo si Kukosea kupo, kunani kurekebishana kupo. Ndio hivyo tunapambana, lakini hatushindwani.
Yani wewe umenielewa. Uwaga unaongea naye unamuuliza, yani kupata mrejesho wa madam, na unaionaje huduma, unafurahia huduma ninayokupatia, nirekebishe wapi?
Napokosea ananirekebisha, ambapo anaona hakuko sawa ananiambia, napafanyia kazi hivyo yani.
Sasa ukiachana na hizo za kurekebishwa, Nancy, mi nakuuliza sasa, kwa mfano umewahi kwenda hotelini ukakaa ukafika tu mtu akaja kukuhudumia bila kukusikiliza, au ile mwishoni ameshakula, mara nyingi unakutaka kama ni sehemu nzuri, unaulizwa umeonaje chakula? Si umewahi kuona kitu kama hicho? Umeionaje huduma yetu? Eh, sasa hiyo ndo sisi tunataka, kwa sababu sasa hivi tuna kwenye mtaala wetu mpya tuna sehemu ya customer care, huduma kwa wateja, kuwajali wateja. Kimojawapo ndio hicho, kuchukua mrejesho wa kazi yako, utendaji wako wa kazi, bosi wako anaonaje? Kwa sababu huyo ni mteja wako, unamhudumia, lazima ujue kama anafurahia. Je, kama unamhudumia tu siku zinaenda, lakini afurahii huduma?
Sasa mimi hapo ni sijawahi, lakini iko hivi, yani pale unapopika chakula nakwambia hichi umepika vizuri, au hapa tuseme chumvi hapa iko sawa, umepunguza au umeongeza hivyo. Lakini eti kukaa hivi kujadiliana, hapana. Kama nimeweka chakula hivyo kijakaa sawa hivyo, kama hapa sijapafanyia usafi vizuri, ananiambia naparekebisha hivyo, lakini kwenye pa kufanya vizuri ananiambia yeye mwenyewe, na kwenye kufanya vibaya ananiambia hapa hapa kuko hivi, rekebisha hivi hivyo. Kwa hiyo tunakuaga hivyo yani.
Okay, sawa. Waga unafuatilia vipindi vyetu?
Nafuatilia vizuri sana yani.
Kweli?
Nafuatilia vizuri, nawaona kila siku huko. Sasa hivi kwanza si mna zamani tulivyokuwa hapo mwaka jana alikuwa anavaa koti za damu ya mteu nyekundu ile. Sasa hivi si mnavaa nyeupe.
Pink. Pink sasa hivi nyeupe. Basi sio uone tu makoti, unasikia? Uone pia na usikilize pia na hizo hayo maudhui ambayo yanatolewa. Vipindi vina mafundisho tofauti tofauti. Kwa hiyo uendelee kujiboresha, usibaki tu kama ulivyo, kwa sababu siku zinaenda, sio uko mwezi wa 10 kazini. Hapana, bado bosi wako anahitajika aendelee kupata huduma bora, na wakumpatia huduma bora ni wewe. Sisi kama kituo tunasimamia, lakini wewe ndio upo kwenye eneo la kazi. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba bosi wako anafurahia huduma, sio tu kwamba nipo na huyu dada kwa sababu nipo naye. Hapana, hilo sio lengo, sawa? Usio unasubiri mpaka yawe anakurekebisha sijui na nini kama hivyo. Yani muda mwingine yani mfanye yeye mwenyewe ajisikie kwamba napata huduma zaidi tu ya dada wa kazi za ndani. Wewe samani, madam, unahitaji nini? Naweza nikakufanyia kitu gani kwa sasa hivi? Yani muonyeshe, yani ile mpaka yeye mwenyewe ajisikie kweli mimi ni bosi.
Sawa, hiyo tunafanya vizuri.
Haya, basi mimi nikutakie majukumu mema kwa kipindi chako kilichobaki. Tutaendelea kuwasiliana kama kutakuwa kuna changamoto yoyote, lakini kipekee tunakupongeza kwa huo muda, kwa sababu miezi 9 almost huko mwezi wa 10 sio rahisi, sawa? Kwa hiyo endelea kupambana na hapa mwishoni, mwisho wako ukawe bora zaidi.
Sawa.
Haya, asante sana, nikutakie siku njema na majukumu mema.
Haya mwana.
Haya, sawa.